Serikali itazingatia maazimio, ushauri na mapendekezo yaliyotolewa ili kuendeleza kuboresha zaidi mazingira ya uwekezaji na kufikia lengo la serikali la kuhakikisha madini yetu yanaongezwa thamani nchini ili sekta hii iweze kuzalisha ajira nyingi zaidi na kuongeza mchango katika pato la taifa.
Amesema Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar Mgeni Hassan Juma kwa niaba ya Rais wa Zanzibar Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati akifunga mkutano wa sita wa kimataifa wa uwekezaji katika sekta madini uliofanyika kwa siku 3 jijini Dar es Salaam. Amesema serikali itazingatia mapendekezo na ushauri uliotolewa na wadau wa sekta madini katika mkutano huo ili kuhakikisha sekta hii inaongeza mchango wake katika pato la taifa pamoja na kuongeza ajira kwa Watanzania.
Ili nchi inufaike ipasavyo na uwepo wa rasilimali hizi, ni lazima tuhakikishe tunajenga viwanda vitakavyoongeza thamani madini haya hadi kufikia uzalishaji wa bidhaa. Kwa mfano, madini ya graphite ambayo kwa sasa ndiyo madini yanayotumika kwa wingi kuzalisha betri kwa ajili ya magari ya umeme. Hivyo, ujenzi wa viwanda vya kuzalisha zao la mwisho la betri hapa nchini utaongeza ukuaji wa sekta kwa kuongeza ajira kwa Watanzania na kuhamasisha teknolojia na ujuzi.
Wake Naibu Waziri wa Madini Dr. Steven Kiruswa ameomba wadau wa sekta madini nchini kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuendeleza sekta hiyo.
Hakikishia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuwa serikali kupitia Wizara ya Madini itaendelea kushirikiana nao katika shughuli mbalimbali za sekta ya madini kwa manufaa ya pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunafikiria kwa sababu mwaka huu idadi imekuwa kubwa sana, maana yake ni kwamba huu ni mkutano ambao unaendelea kukua siku hadi siku. Matarajio yetu ya baadaye ni kuwa na eneo maalum ambalo litatambulika kama eneo la mikutano ya madini, kama ilivyo ukienda Afrika ya Kusini kule Cape Town katika Mining Indaba. Tunatamani na sisi kwa Tanzania tuwe na eneo letu maalum kwa ajili ya mikutano kama hii mikubwa ya madini.